Hivi niulize swali. Huyu mama hapa jirani yenu kuna shida gani?
Umuelewi kiaje?
Yaani mimi ninachoshangaa huyu mama kila nikipita ananikodolea macho. Sijaelewa yani anataka nini kwangu.
Kwani mtu anavyokuwa anakukodolea macho, kwani wewe una katika mahali unapungukiwa nini?
Sikia nikwambie hivi. Mwambie huyu mama. Aki nakwambia nitakuja nimpige mawe hapo kwake atoka amini. Yaani siku vitu vyangu vishakaa hapa na chupa zitamuhusu humu ndani kwake.
Acha hasira mdogo wangu ambazo hazina kichwa wala miguu. We puuza, endelea na maisha yako. Wewe unamfuatilia mtu anatoka anakukodolea macho, unamfuatilia mtu unataka upigane na watu uje ufungwe mdogo wangu. Kwani unataka kujitafutia kesi? We si upite tu, endelea na maisha yako.
Kipi hicho ndio niambie, ni nyinyi ndio mniambie, labda kuna kitu ambacho nyinyi mnakaaga naye chini ama anakuja anawaambia kuhusu mimi na ndio maana anapata shida ya kukaa pale mlangoni kwake kwanza kunikodolea mimi macho.
Ana mambo ya ajabu nini? Alafu isitoshe mdogo wangu, umebadilika sana, haukuwa hivi.
Nimekuwaje?
Yaani siku hizi umekuwa una tabia za ajabu, unatuaibisha, umekuwa na tabia za umalaya. Kwa nini mdogo wangu?
Kweli kabisa dada. Yaani wewe hiyo tabia yako ndio imekuwa gumzo sana humu ndani. Kwani wewe kipi ambacho unakosa kwa baba?
Yaani fungeni midomo yenu. Kuna wakati mnaongea pia nyuso zenu ziwe zina aibu. Haya wewe unasema baba anakupa hela. Ile gari alinunulia babako. Na ile gari lovani lako. Aya na wewe dada mkubwa, maana wewe ni dada mkubwa lakini humu ndani nahisi ni mtoto wa mwisho. Nini unakifanya zaidi ya kukaa kukula vitu vya babako? Hizo nguo zilizovaa ni zako. Hizo hela zilizovaa ni zako. Sasa wakati mnaongea, mwe mnatafakari vichwani mwenu kwamba vitu mnavyotumia ni vya kwangu. Kama mnaona mimi nafanya ninavyofanya sio vizuri, basi nisimuone mtu ameingia chumbani kwangu, aki nitakuja kuwapiga chupa humu ndani amtoka muamini. Sasa
Sio kama mtoto wa mwisho mdogo wangu. Hata kama umemnunulia, lakini ndio uwe na tabia hizo.
tabia zipi ambazo wewe unaziona ni tabia kubwa?
Kwani unakuwa una tabia za umalaya?
Umalaya upi ambayo wewe umeuona na ufanya ambao kwangu ulikuwa hauna faida?
Faida gani?
Aha. Faida ambayo moja wapo ni hivyo nyinyi kuvaa vitu ambavyo haviwahusu.
Ni sawa, basi usituletee.
Aha. Basi vua.
Navua ndio.
Sasa hivi. Yaani sasa hivi vua.
Navua.
Sio uvue eleni, vua nguo.
Hey, jamani. Nataka kuvua nguo tena hapa. Kwani mada ilikuwa inahusu nini mpaka mnataka kuvua na nguo? Mada inakuhusu wewe. Unatakiwa tabia yako irekebishe, sio kwa habari ya kuvua na nguo hapa.
Yaani nitakuchuta mtama sio muda. Yaani ni bora ongee huyu kidogo amenizidi nitamheshimu. Wewe nitakunasa makofi. Tena wewe ndio uwe kimya na wakati unaongea uwe unaongea kwa adabu. Maana vitu unavyovifanya havikuhusu kabisa. Sawa?
Hata kama ni mdogo lakini napaswa kusikilizwa.
Mambo mrembo.
Poa, mambo.
Safi, wewe umekaa peke yako mpweke, naweza nikajiunga na wewe hapa?
Hamna shida, karibu, ila uagize vinywaji tu.
Wewe kuhusu vinywaji hata usijali bwana. Vinywaji utakunywa mpaka. Waiter, mletee hapa kama zilivyo hizi anywe huyu.
Haya, karibu.
Unajua mimi nimekaa pale nimekuangalia. Nikasema huyu aloingia hapa nani huyu eh? Mimi kuona kama malaika hivi umeingia. Nikasema huyu Hapa. Yaani umenichanganya. Umenichanganya sana. Wewe kwanza jina lako unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Ruby.
Nilijua kwa jinsi unavyoonekana kama malaika. Lazima yani jina lako lingekuwa ni hatari. Unajua Ruby ni jiwe la thamani sana. Mimi naitwa Rabi.
Kwa hapa kuna Rabi na Ruby.
Yaani tumekutana kama mapacha.
Haya, asante. Karibu.
Sasa mimi nikwambie Ruby, sawa? Mimi nimekuona, nimekupenda kutoka moyo. Natamani leo usiku wa leo yaani tukae raha mimi na wewe mpaka kesho asubuhi na kuendelea huko.
Haina shida, karibu tu.
Sasa wewe tia vitu, kunywa. Sikia uruko na Rabi the Don.
Haya.
Bibi unaenda wapi?
Naenda kuongea na simu na mama.
Ah, okay, poa. Usichelewe kurudi basi hapo. Ah, poa, mimi mtoto mzuri. Anakuja kuniua mimi huyu.
Eh, mama. Eh. Halo. Nakusikia. Ah, sawa basi, haina shida, mimi nimekuelewa. Haya, sawa.
Hataki kurudi huyu. Alafu jua mimi nikizubaa hapa atakuja kuibiwa huyu. Hapo hapa ndo watu wa macho hapa. Wewe nimuone kwanza huyu. Wewe ung'aa hivyo umedondoka. Wewe mbona umechelewa sana, umechukua muda mrefu vipi?
Sikwambia naongea na mama kwa kuna shida gani?
Lazima nihakikishe usalama kwa mpenzi wangu uko vizuri.
Basi haina shida, mimi nakuja, weka
Uko salama lakini.
Niko poa kama unavyoniona.
Basi sawa, mimi nipo pale nakusubiria pale pale.
Haina shida, hata usijali.
Usichelewe basi, uje pale uongee na mimi.
Haina shida. Sikia nikwambie, kama huwezi kukaa hapa, umetoka kukaa hapa, naomba uondoke. Mimi ndani na mtu wangu, sawa?
Ruby! Ruby! Bibi baby, unaona furaha.
Sana.
Unapenda bibi yangu na furaha kama hivi.
Baby. Unakumbuka nilikuomba hela?
Kwani hivi ulisema shilingi ngapi?
200,000 baby.
Ah, kumbe 200,000.
Yeah.
Usiwaze, leo jioni nakupa.
Oh wow. Nakupendaga.
Ah, unanifurahisha bibi wangu.
Beni, umeanza lini michezo ya kuchukua simu yangu?
Simu yako lazima nishike kwa sababu wewe ni mke wangu.
Haijalishi Beni. Naomba simu yangu.
Sikupi.
Tena unisikilize Beni. Mimi naishi na wewe tu kwa sababu ya shida za nyumbani kwetu. Unanielewa?
Kwa hiyo unatumia meseji, mimi niangalie tu. Mimi mwenyewe mwanaume naumia. Umesikia wewe?
Beni, naomba simu yangu.
Sikupi.
Simu yako sikupi, nataka niangalie leo kutumia message nani.
Huna haki ya kushika simu yangu.
Pili, naomba hiyo simu.
Sikupi.
Pili, naongea mara ya pili, naomba hiyo simu.
Nimesema sikupi.
Kwa hiyo nipanda kichwani. Unajua kama wewe ni mke wangu?
Mke wako?
Wewe ni mke wangu na haki ya kushika simu yako. Naomba hiyo simu.
Huna haki ya kushika simu yangu na huna uwezo wa kunimiliki mimi. Unanielewa wewe?
Pili. Sitaki kufanya fujo hapa, nionekane mimi mwenda wazimu, sina adabu.
Umesikia Ruby? Wewe jeshi hapa ndo kwa Rabi the Don. Wewe hapa hatuna muda wa kupoteza, umesikia? Sababu huyu panakaribia kucha, kwa hapa hamna muda wa kupoteza. Hapa ni mwanzo mwenga, tunakimbiza mpaka asubuhi. Umesikia mpenzi wangu? Yaani hapa mimi nakwambia hamna muda wa kupoteza, kila kitu kinakuwa kiko sawa yani. Yaani unajua yani wewe usipoteze muda yani hapa. Mambo sio yakawa mengi wala nini. Hapa hakuna kupoteza muda. Umesikia Ruby? Wewe jiandae, hapa hamna kupoteza muda. Tunakimbizana muda kwa sababu patakuja sasa hivi. Umesikia Ruby? Yaani mambo lazima tuende haraka haraka. Leo mtoto leo wewe lazima ujue vitu gani unakuja kulipa hapa mimi nyumbani kwangu. Sawa, lakini umenielewa? Sema mtoto mambo ya moyo ninavyokuona. Ya mimi leo najua majirani watakuwa wanasikia tu kwenye bomba, wanasikia. Yaani mimi nipo tu nakimbiza. Oh, wewe swali imebana lakini ile ngoma haitoki. Icheleweshe na sasa baby, wewe uko tayari? Yaani mimi nilipokuona ujue, yani sikuamini. Yaani kumbe jinsi ulivyo na ndo mambo yako hivyo hivyo. Kwenye kufuru? Nimekubali. Yaani wewe kwa jinsi ulivyoumbika mpenzi. Yaani umenichanganya nikasema kwa sababu wewe ni mrembo, nikasema staili yako nikapiga. Unaenda Mpaka mwisho. Mimi sikuona show. Eh? Yaani nikikuona unanichanganya kabisa, mtoto mzuri, mtoto safi. Yaani mimi Mungu tu anipende. Yaani ningekuona mapema wewe, ningekuwa nishakuoa. Nipate furahi. Unajua sasa mpenzi wangu, baki muda kidogo. Kwa pata kucha kwanza nipumzike kidogo. Alafu asubuhi tukiamka tunaendeleza show nyingine kama kawaida. Au unasemaje? Yaani mimi nakupenda sana. Basi wewe mpenzi wangu wewe. Huyu kwenda leo basi. Mpaka ngai. Ngoja nikuamshe nikuache kwanza. Nikimbie kwanza huko nikaangalie mambo yangu. Alafu nikirudi mimi siku naendelea pale pale. Maana nikikuamsha saa hizi. Hapo najisikia mwepesi kweli kweli yani. Hiki chuma hiki chuma. Pombe zote zile lakini mambo anafanya. Mimi nimekubali kweli. Bali. Naenda tukirudi yani unakuja tuanzia tulipoishia. Chuma nimenunua tangu nipate vyuma hiki chenyewe. Hiki chenyewe. Basi. Sijawahi kupata mtoto kama huyu. Tayari. Pale najua jana pale nilipata boy pale. Pale klabu pale. Naweza mkaoa kabisa mshahara. Naweza mkaoa. Sasa wewe lala hapo, mimi nikirudi mambo yanakuwa safi. Ruby. Ruby. We Ruby. Kweli wewe ulilewa aisee. Na mpaka sasa hivi umelala hujashtuka? Wewe ulilewa sana. Kweli ulikuwa maji. Sasa hapo dawa yako wewe nikakuchukulie supu, alafu nikuongezee na bia zingine mbili. Ukiamka ukazimua hizo, unakuwa fresh, mimi unachangamka kabisa wewe. Ngoja nikakuletee sasa hivi ili uchangamke ukae vizuri. Vizuri utakuwa na nguvu. Ngoja nikakuletee kwanza.
Naweza kupenda katendwa, naweza kupenda katendwa, kapendana sana, lakini mapenzi yakachenji na kuwa shubiri. Naweza kupenda Kapendana sana, lakini mapenzi yakachenji na kuwa shubi. Kajua napenda nikabana, kumbe naweza kupenda, katendwa kapendana sana, lakini mapenzi yakachenji na kuwa shubi. Kajua napenda nikabana, kumbe natoa mwanya. Naweza kupenda, katendwa kapendana sana, lakini mapenzi yakachenji na kuwa shubi. Kajua napenda. Naweza kupenda, katendwa kapendana sana, lakini mapenzi yakachenji na kuwa shubi. Kajua napenda nikabana, kumbe natoa mwanya. Naweza kupenda.
Ruby. Sasa hapa wewe tu mpenzi wangu. Shakuletea hapa tubia twako ujipigie unywe na supu. Sasa utaangalia mwenyewe utaanza kuoga kwanza au utaanza kunywa supu. Hiyo ni wewe mwenyewe utakavyoona sasa. Umesikia mpenzi wangu? Amka kwanza uzimue. We Ruby. Ruby. Kulala gani huko? Eh? We Ruby. Ruby. Hebu acha kuniigiza. We Ruby. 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 We Ruby. Mungu wangu. Ruby. Jamani sije kwa. We Ruby. Ruby. Ruby kimekupata nini? Eh? Ruby. Ruby amka bana, amka unywe bia bana, amka hizi bia zako nimekuletea bana Ruby. We Ruby usifanye hivyo bwana, amka basi Ruby. Ruby usifanye hivyo. Mungu wangu. Isije kawa kweli nachokiona. Ruby. Naomba iwe ndoto Mungu wangu. We Ruby. Ruby amka mama yangu. Jamani. Ruby sio umekufa Ruby. Ruby. Mimi nitafanya nini Mungu wangu? Mungu wangu, si nitasema nini? Nitawaambia nini watu? Ruby usifanye hivyo Ruby. Kimekupata nini my dear? Ruby, kwa nini ufie humu lakini Ruby? Ruby. Ruby. Ruby mama yangu. Amka Ruby. We Ruby. Ruby amka unywe bia zako nimekununulia hapa na supu Ruby. Kwani unafanya hivyo lakini jamani mimi Ruby nitawaambia nini watu mimi? Ruby. Ruby usinifanyie hivyo, mimi nitawaeleza nini watu Ruby? Mimi nitawaambia nini watu Ruby? Ruby usiniache. Ruby mimi nitafungwa, mimi nitakwenda jela Ruby usiniache Ruby usife mama yangu. Ruby kwa nini unaondoka unaniacha mimi? Ruby. Nitawaambia nini watu mimi Ruby? Nitasema nini mimi Ruby kwamba umefanyaje? Maskini onekana nimekuwa mimi. Niambia Ruby, Ruby. Ruby, amka basi mama. Ruby kama unanisikia amka. Ruby. Mimi nafungwa mimi jamani, mimi nakwenda jela.
Nakwenda jela jamani mimi. Ruby usifanye hivyo makusini niache. Mimi ndasema nini, nitamwambia nini watu jamani Ruby? Nani atanielewa kwamba Ruby umekuja hapo umekufa hivi? Hebu Ruby naomba niambie, nini kimekusibu Ruby? Ruby naomba niambie mamangu Ruby. Ruby. Mungu wangu mimi nimekoma jamani. Mungu nisaidie, nifanye nini mimi Mungu nitoke hapa. Ruby. Mungu wangu. Sitasema nini. Ruby jamani. Ruby mimi nitafungwa mimi maskini ya Mungu. Mimi nitasema nini? Nitawaeleza nini watu jamaa watanielewa? Nilifanya nini jamani Ruby? Kwani umeondoka umeniacha hivi Ruby, unaletea matatizo mimi. Nitaenda kumwambia nani anielewe maskini ya Mungu. Ruby. Mungu. Mungu naomba unisaidie mimi mwanao. Naomba Mungu nione kwa nini mimi amenikuta ya maskini mimi Mungu. Naomba uniokoe Mungu nisaidie. Nitawaambia nini watu wanielewe? Mungu nini? Kwani sijui nilimchukua mwanamke sijui nilimleta nini mimi jamani huyu mwanamke. Mimi nasema nini mimi jamani mimi? Inafungwa mimi jamani naenda jela. Yaani kwa nini uje ndani kwangu afu usiamke? Ni kwa nini? Yaani usikuletee matatizo huku. Wewe umekuja hapo umelala. Kwa nini usiondoke ukaenda nyumbani kwako? Mpaka unalala mle hutaki kuamka. Mimi nitafanya nini sasa? Huku kuletea matatizo mimi nakwenda kwenda jela. Kwa makosa gani mimi niliyofanya? Mimi sijafanya makosa. Kama nimemuua, mimi sijamuua. Ah. Napatikana si mtu mshindo kaa nyumbani kwako na utulie unakimbia kimbia tu huko. Ah. Sasa mbona simu naye ashiki bwana? Sipokee simu. Mtu anapigiwa simu, hutaki kupokea simu kwa ajili ya nini? Pokea simu bwana. Ah. Mtu hawezi kujua mtu ana matatizo na kupigia simu.
Halo. Kaka uko wapi ndugu yangu? Wewe tuli nyumbani kwako unakimbia kimbia, mtu anakuja anakutafuta nyumbani haupo, umeenda sijui wapi. Kwa nini unakuwa uzuri nyumbani kwako ndugu yangu? Mimi nimekuja mara mbili nakuja pale kwako nagonga wewe nagonga hamna mtu. Sio nakufokea, mimi na matatizo kaka, sio nakufokea. Achana na mambo ya pombe bwana, wewe njoo. Yaani mimi nimetoka nyumbani kwako sasa hivi. Bwana sikiliza nikwambie kaka, usilete mambo utani kwenye mambo ya msingi. Mimi na matatizo ndugu yako, matatizo makubwa, naomba uje. Wapi? Si uje tu hapo ndugu mpaka mimi nije huko. Basi nakuja mimi sasa hivi hapo. Mimi nakuja.
Wewe una mtunzi mwenye starehe. Alafu mimi sijajua ni una tatizo kwani kuna nini?
Sheri. Sheri, angalia Sheri. Wakati kukue. Nilimchukua kama nilivyokuambia kuja hapa amekufa Sheri.
Sasa unabonga mzigo ndo.
Sheri. Sheri nisaidie, nifanye nini ya Sheri? Nisaidie Sheri.
Sawa, sawa. Mimi nitakupa pressure. Kwa hiyo hizo pole niwekea mimi.
Sheri. Sheri mimi na jambo la msingi ule. Sheri mbona kwa hebu nisaidie mimi Sheri.
Sio ntoa. Sio.
Sheri. Sheri. Naomba unisaidie. Na Sheri mimi nimetoka nimekuta amekufa. Naomba unisaidie Sheri, nifanye nini?
Unajua nini? Ile siku ulivyoniambia mtoto bunge la mtoto, leo nimekuelewa mwanangu, yule mtoto sio poa. Wewe mtoto sio poa.
Asheri. Basi mambo ya ulevi basi. Mimi nimekuja hapo unisaidie, tunafanyaje tuweze kujua tutatoa vipi tatizo.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwani wewe huyu mtoto ulimpa nini yani? Na vipi show yake vipi alivyoiona wewe kwa muktasari wake?
Asheri, mtu alishakufuliza mambo ya nini? Mimi nimekuita kama ndugu yangu nisaidie tufanyeje Asheri? Mimi ndio kwenye matatizo.
Nataka nijue ni vipi mambo nyago ni fresh au vipi?
Asheri tuachane nayo bwana, nisaidie mimi nifanyeje? Yuko humu ndani nifanyeje Asheri? Ndio kwenye mimi nitafungwa Asheri.
Unajua wewe umenitoa pale, unajua mwanangu Beli yule amepiga mshindo wa kwenda, yaani zibia zote kwa ananua yeye pale. Wewe ndio umekwenda kunitoa kwa sababu ya masuala yako. Ndio maana nakuuliza huyu mtoto yaani kukuaje, ndio nakuuliza yani hapo.
Mimi sijampa chochote, sijampa sumu, sijampa. Nimeondoka, nimekuja hapa, nimemletea hizo bia hizo hapo na hiyo supu. Nimefika amekufa, mimi sielewi Asheri, sijamfanya chochote, nisaidie ndugu yangu.
Mimi nitakupa mawazo.
Sawa.
Tulia sasa. Unajua yangu mawazo gani? Mimi yangu mawazo mazuri. Afu ungewahi mtoto po ungeniambia tuje wote tupige vitu tupige kolabo. Ah, ningekukubali mwanangu, toto yenyewe toto ujue. Toto limenyona ujue, ujue liona.
Asheri, Asheri. Unajua mimi nimekuita unisaidie. Sasa mimi sioni unachonisaidia hapa. Au hutaki kunisaidia? Mimi ndugu yako ujue.
Ah, basi tulia sasa, usiniambie kama sitaki kukusaidia bwana.
Haya basi basi.
Hata ningekuja huko.
Basi basi basi.
Ujue mimi kwa mwanangu Beni pale.
Basi basi Asheri, basi basi ameisha.
Ah, mimi nakupa mawazo mazuri wewe.
Nakusikiliza.
Wewe tulia, mimi nakupa mawazo wewe utaelewa. Unajua huyu tumfanyaje huyu? Huyu tumtupe.
Asheri. Tumtupe au tukamzike?
We kumzika? Kumzika hiyo kesi nyingine, wewe utakuja kunuka, utakuja utakamatwa, utafanya uchunguzi. Huyu tukimtupa watu watajua amekufa, tuna mapombe pombe yake, tukamtupe kule karibu na baba kwa hivi hapa. Watu watajua mapombe yake amemuua ndo kafa. Ukisema tumzike mwanangu, utakuja kupata misala. Uwe mwanangu, tumtupe tu. Unaelewa?
Sawa Asheri, mimi nimekuelewa, sawa. Watu wakituona itakuwaje sasa?
Unafanya? Ndio maana kwamba subiri watu washalala, hawezi kutuona.
Ni ndugu yangu.
Ndio maana mimi nimeweka kwenye msala wako wewe.
Sawa, nisaidie wewe nijue.
Mimi kwa bana mwanangu Beni pale. Wewe umemwona mwanangu Beni hapo?
Nimemuona basi.
Beni ana hela yule.
Sawa basi kunywa bia, sawa.
Au vipi zote fanya?
Wewe kunywa zote.
Sema na supu ninywe hii supu, leta supu.
Sawa, wewe kunywa na supu, wewe kunywa na hizo bia, sawa.
Sasa wewe mambo si ndio hayo mwanangu, huyu tunamtupa tunajiondoa kwenye misala baba.
Haya, sawa.
No shangasha.